Kilifi County farmers are protesting over the mismanagement of county tractors by operators who are said to be engaging in corruption, hence frustrating their efforts to till the land. The farmers say the presidential move to increase food security in Kilifi County has become a white elephant project where tractor operators have turned their project into their personal businesses, making them to miss out on the service to till the land during the long rains.
Toka juzi ni tinga tu, tinga tu, tinga. Na mimi mwenyewe sijalimiwa. Likionekana linaenda kwangu tu utasikia wanalima kwa ward administrator, sisi hawatulimii. On Sunday lilikuwa linaelekea upande ule wa Muyuwakai, ikaonekana linaenda kwa mheshimiwa. Tumeliona linaenda kwa mheshimiwa. Kumbe mwenyewe hata ameyuko Tanzania hata hajui, hajasema kulimwe, lakini kwa sababu linaenda upande huo wanasema mbona linaenda kwa
Anderson Rimba, representative from Kilifi Ward, says Kilifi County is one of the counties that is food insecure, and the project as an incentive to increase on food production has failed due to poor management. However, Vincent Yeri, the ward administrator of Hadu Ward, throws the blame to the county government, saying it does not produce fuel on time, making work difficult for tractor operators. Speaking during the launch of farm mechanization, Kilifi County Officer in charge of Agriculture, Juliana Sanzua, said the mechanization project is meant to increase food production and assist farmers to boost food security.
Na mradi wa kwanza. Mradi wa kwanza ni tinga, lile tinga la county, yale matinga ya county. Badala ya kuja kuondoa kilio cha njaa hapa Kilifi County, yale matinga yanatuongezea mizigo zaidi, hata hayatusaidii kabisa. Na nitaongea kwa nini hayatusaidii. Jambo la kwanza, tinga lile la county nilimsaidia yule mkulima ambaye ni maskini kabisa, hata na yeye awe food secured. Na tukiongelea mambo ya food security, huwa tunamaanisha mkulima awe na uwezo wa kupata chakula ambacho kitamtosha mpaka wakati mwingine tena wa upanzi. Hapo ndo tunasema huyo mtu yuko food secured. Lakini sasa yale matinga ya county yanakuja, kwa mfano saa hii kuna watu karibu 50 hawajalimiwa na mvua inanyesha na hii ni hii kidogo, hawajalimiwa.
Farmers in Kilifi County are hoping that their plea for proper management will not fall on deaf ears anymore. Purity Pendo reporting for PTV.